Tunawasalimu kwa jina la Yesu ndugu zangu. Wakati huu nimepata neema tena ya kuja mbele zenu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu nimepata ujumbe ambao unaweza kutusaidia kutoka hapa tulipo Afrika au Tanzania. Na ujumbe huu ni kwamba ni kuwahimiza wahubiri, mashehe wote ambao wanahusika kulitangaza neno la Bwana kuhubiri injili ya ukombozi wa fikra. Tukisema injili ya ukombozi wa fikra ni nini? Hapo tunapata maneno mawili, tuna injili lakini tuna ukombozi wa fikra. Tukisema injili kama kitabu cha Warumi kinavyosema, Warumi 1 mstari wa 16. Warumi 1 mstari wa 16 anasema, kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ila hapa nimeelezea kwamba injili ni habari njema inayoleta wokovu kwa njia ya Kristo au Yesu Kristo. Lakini injili hii au wokovu huu hauishii kwenye ulimwengu wa roho au wokovu wa kiroho tu, lakini pia inaleta mabadiliko, unaleta mabadiliko kwenye maisha yetu ya kila siku, namna tulivyokuwa tunawaza, namna tunavyoishi kwenye jamii, namna vipaumbele vyetu vyote vinabadilika. Hiyo ndo injili ambayo ilitakiwa ihubiriwe. Lakini tukisema ukombozi wa fikra ni kuondokana na minyororo ya fikra potofu, hofu, uoga, ujinga, udhalilishaji na utegemezi usio wa lazima. Kwa hiyo ukombozi wa fikra ni kufunguka, yani kutoka kwenye vifungo ambavyo tulikuwa navyo vya hofu, ujinga na kutegemea vitu ambavyo sio vyetu. Huo wote ni nini? Huo ndo ukombozi wa fikra. Tunaposema hii injili ya ukombozi wa fikra, injili ya ukombozi wa fikra, maneno yote mawili. Sasa injili ya ukombozi wa fikra ni ujumbe wa Yesu Kristo unaoleta mabadiliko ya kina katika namna tunavyofikiri, tunavyojitathmini, tunavyojitegemea, tunavyotumia akili zetu kujenga jamii yetu au jamii zetu. Yaani namna tunavyofikiri, tunavyotathmini, tunavyotenda, tunavyotumia akili zetu kujenga jamii zetu. Hiyo ndo injili ya ukombozi wa fikra. Kwa hiyo watumishi wahubiri wa Kristo, wa Kiislamu wote tunatakiwa tujikite kuhubiri injili hiyo. Injili hiyo kwa sababu hizi injili ambazo zipo sasa hivi za sijui kutembea katika neema, namna ya kuishi katika uwepo wa Mungu, kutumia Roho Mtakatifu, imani iliyokuwa zimehubiriwa miaka mingi kuanzia miaka hiyo Ukristo unaanza au baadaye Ukristo ulipoisha ukaja kuanza kuhubiri Upentekosta, sijui Roma, sijui nini, madhehebu yote walipoanza kuhubiri, mabadiliko bado sio mazuri. Kwa hiyo tunatakiwa ili tutoke hapa tulipo kwenye mkwamo huu ambao tunao kwa sasa, tunatakiwa tubadilishe injili za kuhubiri. Injili hizi laini tuziache, tuanze kuhubiri injili ngumu, injili ya ukombozi wa fikra. Watu wakombolewe kifikra, namna wanavyofikiri, wafikiri kwa uhuru.
Kwa tutaangalia, tusome kwenye Biblia kwanza, kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 8 mstari ule wa 32. Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Yohana sura ya 8 mstari wa 32 anasema, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Yaani maana yake kweli, Yesu alisema yeye ni kweli, ni njia, yaani yeye ni kweli, kweli ni Yesu, njia ya kweli na uzima. Yeye ni njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo tukimfahamu Yesu tutatoka kwenye vifungo vile tulivyokuwa navyo vya fikra na tulivyokuwa tunaamini hapo nyuma na kwenda katika namna yenye faida kwa jamii zetu, faida kwetu na kwa ndugu zetu. Tuangalie mstari mwingine hapo hapo kwenye ukombozi wa fikra, tuone neno la Mungu linasemaje. Tuangalie Efeso sura ya 5 mstari wa 14. Efeso 5 mstari wa 14. Efeso 5 mstari wa 14 anasema, hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Yaani watu tumelala, tunaenda kanisani kila siku, lakini bado fikra hazijafunguka. Tumefungwa akili, hatuelewi. Kwa hiyo tunatakiwa tuamshwe kwa neno la Mungu. Neno la Mungu lilipohubiriwa watu waliamka, watu walisisimka, watu walibadilika namna ya kufikiri, namna ya kutenda, namna ya kuishi. Kwa hiyo huu mstari pia unasisitiza au unaweka msisitizo kuhusu namna ya kuenenda au namna ya sisi waumini tunatakiwa tuweje baada ya kumpokea Yesu. Lakini pia kuna Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari ule wa 11. Korinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11. Mstari wa 11 anasema, nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Hapa Paulo anasisitiza, anasema alipokuwa mtoto alifahamu kama mtoto. Na sisi tulipokuwa kwenye injili hizo, labda huko nyuma, injili tulizonazo sasa zinatufanya tuendelee kuishi kama watoto. Tunaaminishwa vitu ambavyo ki maisha kabisa, yani ni kwa kawaida haviwezekani. Tunaaminishwa kwamba tuombe, tuingie ndani, tujifungie, tuombe bila kuingia mitaani huku nje kuwajibika. Uombe upate fedha bila kufanya kazi. Sasa hiyo inasaidia nini? Uombe upone wakati ugonjwa huo ulioumwa unatakiwa uende hospitalini au uende sehemu yenye matibabu upate dawa. Unywe au umeze dawa upone. Wewe unataka uombe. Hilo linakuwa haliwezekani. Kwa hiyo injili ya ukombozi wa fikra ambayo naisisitiza au nimeona ni vema watumishi wa Mungu, mashehe, wachungaji, wainjilisti, walimu wote tuihubiri hii. Hizi za nyuma tunaweza tukaziboresha, zinahitaji reform tu ndogo ndogo au mabadiliko madogo ambayo yataenda kufanya hii injili zetu zilete tija. Injili iwe injili kweli kweli, iwe habari njema itakayoleta wokovu katika mabadiliko ya maisha na maisha ya kiroho. Kwa nini sasa tuhubiri injili ya ukombozi wa fikra? Kwa nini?
Kwa nini Afrika tuhubiriwe injili ya ukombozi wa fikra? Kwanza, sababu ya kwanza, tuna rasilimali nyingi lakini bado sisi ni maskini. Tuna madini, tuna migodi ya kutosha, tuna misitu, tuna maziwa, tuna bahari, tuna kila kitu, tuna ardhi, lakini bado hazijatusaidia kututoa katika wimbi hili la umaskini na kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Hii inatokana na nini? Kwa sababu bado tupo kwenye kifungo, tupo kifungoni, hatujawekwa huru. Yaani akili zetu zimefungwa, hatujazitumia ipasavyo. Kwa hiyo injili inatakiwa ikufungue akili, ujue wewe ni nani, umekuja duniani kufanya nini, maisha haya tunayoyaishi ndio haya tulistahili kuishi au bado tuko utumwani? Kwa hiyo ndugu zangu wahubiri, tunatakiwa tuhubiri injili ambayo itaweza kuunganisha maisha ya watu na kiroho na kimaisha ya haya kabisa yanayoonekana. Mtu anavyoishi kwake, anavyokula, anavyokunywa, anavyotenda, anavyoongea na watu wengine, anavyojenga nchi yake. Tunatakiwa tuunganishe injili na mambo kama hayo, na namna ya kutumia, namna ya watu kuwa wajasiri, namna ya kuondokana na hofu, ili tuende mbele. Kwa tuangalie hapa mstari huu wa Efeso 5 mstari wa 17. Efeso 5 mstari wa 17 anasema, Paulo hapa anatuambia kwamba kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Hapa alianzia huko juu akasema amkeni, tufahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana, sio wajinga, tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana, ni kutupa wokovu. Mapenzi ya Bwana ni sisi tuwe tufike nchi ya ahadi, tufike katika level za kumwabudu Mungu mpaka tukawa wana kweli kweli. Lakini pia Warumi 12:2 hapa tuone anavyosema. Warumi 12:2. Warumi 12:2. Warumi 12:2 anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu sisi ukiangalia ule mstari wa Efeso 5:17 umesema kwamba tuangalie tunavyoenenda tusiwe kama wajinga. Na hapa Paulo anatuambia kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii. Dunia hii ilishapotea. Dunia hii ilishaanguka. Dunia hii ukifuatisha namna ya dunia inavyotaka uenende, tutapotea. Hawa wazungu wametuletea dini, lakini zimekuja kama kutufunga akili. Tusifikiri nje ya box. Tusifikiri zaidi ya hapa walimotuweka katikati. Yaani kama tupo kwenye kachumba fulani tumefungiwa, hatuoni pa kutokea, tutokeje, penyeje. Kwa hiyo ndugu zangu wahubiri, tunatakiwa na sisi tushiriki sehemu ya kufungua watu akili, namna ya kutumia rasilimali zao, namna ya kuwa kupenda nchi zao, namna ya kutoka hapa tulipo na kuendelea mbele. Lakini sababu ya pili, tuna dini nyingi, dini zimetapakaa. Mfano Afrika hapa Tanzania, tuseme Tanzania. Hapa dini ni nyingi, kila kona unakutana na makanisa tu, makanisa tu, madhehebu ya kutosha. Ila bado kuna ukandamizaji, kuna unyanyasaji, kuna rushwa za kutosha. Injili ya kweli ambayo injili inatakiwa, yani habari njema, injili ya kweli hutoa uhuru wa ndani na wa nje. Yani injili ya kweli inakufungua Kwa ndani, kwa moyo, lakini pia inakufungua kwa nje, unavyoenenda, unavyoonekana, tabia zako zote zinabadilika. Unavyokuwa unaenenda, unaonyesha kweli wewe ni mtu wa Mungu. Kama alivyosema, tutaijua kweli, nayo kweli itatuweka kuwa huru. Yesu Kristo ukimpokea lazima ufunguke, uwe huru kwa ndani na kwa nje. So Mathayo 5 mstari wa 13 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yaani sisi ni nuru ya ulimwengu, tunatakiwa tuionyeshe hii dunia mwelekeo, ielekee wapi, iende wapi. Watu wote ambao tunamwamini Mungu, tunaitumia Biblia, lazima tuoneshe dunia na watu wote ambao wamo wana tunaendaje, toe miongozo. Lakini pia Yohana 8 tuangalie hili neno, nisomee mstari hapa, Yohana 8 mstari wa 12, 8:12, 8:12.